Baba, kwanza heshima yako.
Nashukuru sana.
Leo tumehudhuria tukio hili kubwa na zuri la kuzindua taasisi ya Ladies Power. Wewe kama mdau mkongwe kabisa uigizaji, hili umelipokeaje?
Nilipokea kwa mikono miwili. Sema kweli ni kipindi ambacho sasa hivi tubadilishe msimamo wetu katika nyumba zetu. Tumejifunza kwamba hata wengine ambao wanaodhuru watoto wetu ni watu wetu wa karibu, mjomba, baba mdogo, kaka na kadhalika. Na zamani nilikuwa tunadhani kwamba unyanyasaji ni wanawake tu, kumbe hata wanaume pia wanafanya unyanyasaji. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana hawa waliofikiria jambo hili na kuleta, kusema kweli nawapongeza sana, na lazima tuwaunge mkono. Ndio.
Wanatumia sanaa kwenye kuwasilisha ujumbe. Hili wazo wewe ulihusika kwa namna gani?
Sawa. Hapana, mimi sikuhusika, lakini hapa ni kituo ambacho tulipitia sisi kwa ajili ya sanaa. Ya, kwa hiyo sio jambo jipya.
Sio jambo jipya.
Ndio.
Asante sana.
Asante.
Ipi rai yako sasa kwa jamii kuhakikisha kwamba tunapinga vitendo vya unyanyasaji?
Tusimame wima, tushirikiane kwa pamoja. Tusichukulie kwa wepesi tu kama Mheshimiwa Suleiman Kopo alivyosema kwamba sio kila mgeni anakuja nyumbani kwako ni mtu mzuri. Hasa kwa watoto wa kiume unaweza kuwaacha pamoja, kumbe atafanyia jambo baya. Na pia kwa upande wa watoto pia tuwafundishe kwamba wasio wanaogopa, wasio wanaficha, hata kama wametishwa namna gani lazima aseme. Ndio.
Asante sana mzee wangu, asante sana.
Asante kwa hiyo fursa.
Asante.